Wanawake kuvaa nguo zisizokuwa na heshima, kuonesha mapaja kama wapo maonesho, sio vibaya, kwa sababu kila biashara na ubunifu wake. Ila hakuna kitu kinachokera kama kumwona mwanamke kavaa vile, unamuuliza bei yako shingapi, haelewi kodi. Unamuuliza unajiuza kwa shingapi, anafoka. He kaka, naomba unikome. Umeona mimi natangaza biashara. Sawa hujatangaza biashara, ila sisi tuliosomea Cuba tunaelewa biashara matangazo. Hi? Na ndio watu wanaotafuta uzuri kwa kufosi. Wameona sura hailipi, bora waoneshe mapaja. Na kama Mungu angenipa uwezo wa kufanya kila ninachokihitaji, nisingewabishia mawazo yao. Ila kama wameshindwa kutambua kwamba uso ni wa wazi, mapaja ni asiri. Ningeomba tustiri uso kwa niaba ya mapaja, halafu tuvue mapaja kwa niaba ya uso. Na sijui aliyeanzisha hii staili alikuwa ni samaki wa aina gani mpaka wakashindwa kumtenga akafanya wote waoze. Na nilichogundua, bora kila mtu aishi kivyake. Mimi nilipita sehemu nikakuta vijana wanavuta bangi. Wakasema huyu dogo hawezi vitu vya wakubwa, kichwa chake bado kichanga. Nikasema kichwa kichanga ila mwili zege. Ili kuondoa dharau nikagongea bangi. Baada ya dakika 5 nilisikia mwili unawaka moto, ila kwa sababu walisema kichwa kichanga nikasubiri kiuzime. Tuige vitu ambavyo vitakuwa na faida. Yaani kama we mchezaji mpira, iga wachezaji wenzio, ila sio Morrison wala chezaji la UEFA. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wanavaa nguo za kujistiri kiheshima kabisa, ila kwa sababu wanaoonyesha mapaja wanapigiwa miruzi kila sehemu, na wao wanaamua kuvunja masharti yao. Na asilimia kubwa mpumbavu aweza akapotoshwa na mwerevu, ila mwerevu anapotoshwa na mpumba. Shenzi kabisa.